Kwa kawaida fistula ni mawasiliano kati ya kiungo kimoja cha mwili na kiungo kingine ambayo sio sahihi kwenye mwili. Kwa hiyo kuna madhara yake katika fistula yanayotokea. Kwa hiyo katika kesi yetu ya leo tutajikita zaidi kwa fistula kwa wanaume. Fistula kwa wanaume ni pale mkojo haja ndogo inapotoka isipokuwa sehemu yake sahihi. Mara nyingi na hii inatokea kukiwa kuna mzibo kwenye ile bomba la mkojo. Kwa hiyo mkojo wakati unataka kutoka kwenye kibofu kuja nje unakosa njia, na hivyo mkojo unajitengenezea njia yake sasa kutoka nje. Kwa hiyo unakuta inatafuta njia yote kwenye maeneo ya uzazi pale na inatoka nje. Kwa hiyo hiyo kwanza ni chanzo kikubwa cha fistula.
Ningependa kufahamu pengine takwimu zikoje za wanaume ambao na fistula kabla hatujaenda kwenye matibabu yake.
Kutokana na shirika la afya duniani wanasema at least watu wawili wanapata katika kila watu 100,000. Kwa hapa kwetu Tanzania hatuna zile takwimu sahihi kwa sababu kidogo hatujafanya utafiti wa kujitosheleza. Lakini ugonjwa huu wa fistula umejikita zaidi katika nchi zinazoendelea ukilinganisha na nchi zinazoendelea kusini.
Matibabu yake pengine yakoje ya ugonjwa huu wa fistula?
Fistula matibabu ya kwake mara nyingi ni operation. Kuondoa ile sehemu ambayo ina tatizo, mnarekebishwa, basi mkojo ukipita basi. Na mara nyingi baada ya kufanyiwa operation asilimia 85 mpaka 90 matokeo yake huwa ni mazuri. Ndio.
Na pengine operation ya fistula pale CCBRT na maeneo mengine ni bure au kuna malipo mtu ambaye anatakiwa kulipia?
Kwa wanaume, kwa wanawake hiyo ni bure, lakini kwa wanaume huku kidogo kuna taratibu zinafuata, sio bure.
Ehe, pengine taratibu za kuyafikia hayo matibabu zikoje? Kwa mfano mtu anatoka kule kwetu Mbeya Milimani, taratibu zake mpaka afikie hayo matibabu ya fistula CCBRT na maeneo mengine ambayo yanatibu huu ugonjwa zikoje?
Kikubwa ni wananchi kujitokeza kwanza kwenye vituo vya afya. Kishagundulika ndio hivyo basi unaenda kwenye vile vituo vya afya ambavyo ni sahihi. Kwa kama utafika pale kwetu CCBRT basi kuna utaratibu, unakuja kliniki ya mambo ya mfumo wa mkojo, utafanyiwa vipimo na ikishagundulika basi taratibu za matibabu zinaanza, zinaendelea.
Pengine swali la mwisho tu, elimu inafika katika maeneo mengi kuhusu fistula kwa wanaume, kwa sababu wengi wanafahamu zaidi kwa wanawake.
Ndio. Ndio.
Hapa hili swali likoje, nyinyi mkiwa ndo wadau muhimu wa uelimishaji wa umma?
Ndio, juhudi mbalimbali zinafanyika ya kufikisha elimu kwa jamii kuhakikisha hili tatizo linatambulika. Na mpaka sasa kuna baadhi ya vituo vya afya vinaendelea kutoa elimu, na kikubwa tunapenda kuwasisitizia wananchi kufanya utaratibu wa check up, uangalizi wa mara kwa mara afya zao.
Wachunguze afya zao, wapime mara kwa mara.
Yes, sawa sawa. Tatizo ikigundulika mapema inakuwa ni heri, hata kwenye matibabu inakuwa ni rahisi zaidi kwenye kutibiwa.